Viongozi wa taifa wameplay part yao katika 100%. Wamepambania kadi ya uwezo uwanja huu timu ichezewe hapa, Yanga ichezewe hapa. Mimi nawasikitikia viongozi wa Yanga ambao timu yao hawataki kuileta Tabora, wanawanyima haki mashabiki wao wa timu ya Yanga ambao wako mkoani Tabora. Na nikwambie kitu kimoja, labda nikueleze siri moja. Hizi timu unazoziona, mfano wa Yanga, wanapokuwa wanataka nguvu support kwa kupitia mfano wa Magic Image, huwa wanaomba kupitia matawi yao katika mkoa wa Tabora kuchangiwa fedha shilingi 5,000, shilingi 10,000, inatafutwa fungu hapa mkoani, linaenda Dar es Salaam kuongeza, linaongeza na backup kuhakikisha timu yao inapata nguvu ya miujiza kushinda katika mechi yao za kimataifa. Sasa kama wanatambua hilo katika mikoa yetu na tunawachangia hizo fedha, inakuwaje watambui kama kuna mashabiki wataka kuiona Yanga yao hapa Tabora? Kwa hiyo lazima walielewe hilo, wasitambue kwamba mashabiki wa Tabora kazi yao ni kuwachangia pesa tu ili wafanikishe mabao. Ila wanatakiwa kujua hao wanaowachangia pesa wanahitaji kuiona timu yao katika mkoa wa Tabora na wapate burudani, wajivunie timu yao. Kwa hivyo ni vitu vya labda tuwaambie waelewe. Hao ni hizo mamlaka zinatokana na nani? Hizi mamlaka zinatokana na hizo timu zenye ushawishi mkubwa, zina nguvu kubwa, zina management kubwa, na baadhi ya viongozi katika mamlaka hiyo wana ushawishi katika kwenye mamlaka, wanashabikia hizo timu. Kwa hao ndio chanzo kikubwa cha kufungiwa uwanja na si mamlaka yenyewe. Kwa mamlaka inashinikizwa tu, yani inaburuzwa buruzwa sababu baadhi ya watu wana unazi na hizi timu kwenye uongozi humo. Kwa hilo halifichiki. Kwa hao wanashinikiza liwezekane, hiyo isiwe, wafanikiwe jambo lao. Ila wanasahau kwamba mashabiki wao wanawanyima haki stahiki. Mfano mdogo tu nikueleze. Wewe kusikia siku ya wananchi kachezewa Tabora? Kwani hamna mashabiki wa Tabora hapa? Hamna mashabiki wa Yanga hapa? Ushasikia siku ya wananchi kachezewa Mwanza Kirumba? Kwani hamna mashabiki wa Yanga? Haya, huko Dodoma ushapekua siku ya wananchi. Mbona wanachezea Dar es Salaam? Sasa huko Dar es Salaam basi kama unamaliza mambo yote Dar es Salaam huko, kila kitu Dar es Salaam. Sio kwa analazimisha watu huko, yo mechi wa mtu wa Tabora wa Geita anakuwa anahamasisha watu kwenda kuangalia timu ya Yanga, lakini inapofika kwenye mechi kuja mkoani hawataki kuja. Si friend mechi ukiomba hawataki kuja, si mechi ligi kuu hawataki kuja. Hawa watu wana namna gani? Kwa mimi nashangaa wanawanyima haki mashabiki wao waliokuwa katika mkoa wa Tabora. Kwa watende haki, watimize wajibu wao na wathibitishe kabisa moja kwa moja timu ya wananchi ni wananchi wa nchi nzima, sio timu ya wananchi wa Dar es Salaam wakawe Kijitonyama na huko Buza na Mpalange ndio wananchi. Kwa hata huko wananchi wa Tabora wanaishabikia timu yao wananchi pia. Niwashauri kwanza wabadilike. Mpira huu upo kisomi, upo kisasa. Ndio maana tunaajiri masio. Kwa hiyo unapomwajiri mtaalamu, basi acha mpira ufanye kazi yake kitaalamu. Yaani sio mtu anakurupuka huko katoka Kijitonyama na asili zake za kuamini mambo ya kimuujiza, anakuja kushauri management. Hapo mnaikosea. Kwa hiyo viongozi waende katika uweledi wa kimpira, football. Ndio maana ingekuwa basi hivyo, basi hata timu za Misri au Madiama wanatoka kutoka Ghana wasingekuja hapa wakiamini kama kuna miujiza ipo, lakini wanaamini katika utaalamu na football. Kwa hiyo taasisi ya football ifanye kazi yake na wataalamu wa mpira wapewe nafasi zao wafanye kazi zao. Sio waletewe mambo ya miujiza ujiza na kuwaogopesha watu, kuwanyima uhuru kwa sababu tu watu wanaamini kama kwenye nguvu zingine ambazo hazina maana katika mpira huu wa Tanzania.
Wewe unachokiona hofu ni nini? Kufungwa au miujiza kama unavyoisema?
Uzuri uwanja huu wa Tabora una historia. Yaani so hii Tabora United. Angalia toka Milambo, Laino walikuwa hapo wanapata pointi 3 kwa jasho na damu. Hiyo ni ukweli. Na sisi wananchi wa Tabora tunajivunia hicho kwa sababu gani? Hawa hizi timu za Laino zilikuwa zinawaleta Yanga. Hatuwezi kuisaliti Laino yetu kwa sababu ya Yanga yao. Hatuwezi kuisaliti Tabora United kwa sababu ya Yanga yao. Lazima tuisupport kilicho kwetu cha kwetu. Kwa hiyo kwa wanavuja jasho na damu kuhakikisha wanazipata pointi 3 hapa. Hicho ndio kinachowaogopesha wao.
Kwamba wanaogopa mkoa akija hapa tatu zinadondoka.
Yaani hapo akipambana ni pointi 1. Jasho na damu.
Au ni Yanga Simba.
Yoyote anaishuka hapa.